Watlu ya Muhammadun ala alyahudi, ewe Muhammad wasomee Mayahudi khabara wa qissata dhalika alalimi, habari na kisa cha huyo msomi mwana wa chuoni, alladhi allamnahu ilma ba'dhi kutubillahi, huyu ni mwana wa chuoni ambaye tulimpa elimu ya baadhi ya vitabu vya Allah. Alikuwa si mjinga. Fansalakha min alayati, aya za kitabu cha Allah alizopewa akajivua nazo, hakuzipenda. Kama tansalikhu alhayyatu min jildiha, ingelikuwa ile ilmu aliyokuwa nayo ni ngozi, basi aliivua kama nyoka anavovua ngozi yake, akapata ngozi mpya. Bi an kafara biha wa a'rada anha, kajivua nazo kwa kuto kuzijali, kazikufuru na halafu akaziacha, akaacha kuzitia kwenye matumizi. Kasoma kitabu anakielewa, lakini akaona hakina maana, kimepitwa na wakati, akaachana nacho. Alipokuwa yuko mtupu mtupu, keshajivua na aya za Allah, hana kinga. Fa atba'ahu shaitanu, shaitani akamfata. Angekuwa ana pawa ya imani yake na aya za kitabu cha Mola wake, shaitani ingekuwa kazi ngumu kwake kumshawishi, lakini kwa sababu aya kaziweka mbali, kawa mtupu mtupu. Fa atba'ahu shaitanu, shaitani akamfata. Fakana min alghawin, hatimaye akawa ni katika watu waliopotea. Msomi alikuwa mcha Mungu, lakini katoka upande huo akapotea. Fa atba'ahu shaitanu fakana min alghawin, ai maana yake falahiqahu shaitanu, shaitani akamfuata akamwendea alipo, wastahwadha alaihi, akamshawishi anavyotaka yeye na kumpambia anayoyataka, hata jaalahu min zumrati dhallin, mpaka akamjalia kutoka kwenye uchamungu akamuweka kwenye kundi la watu waliopotea, rasikhina fil ghawaya, waliojikita katika upotovu. Baada an kana min almuhtadin, kaenda mbali kwenye upotovu baada ya kuwa alikuwa ni miongoni mwa watu wema walioongoka, lakini ule uwema uongofu akaona si kitu cha maana, akafata maendeleo kwa watu waliokuwa hawana habari na dini. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas habrul umma kasema, huwa Bal'am ibn Ba'ura, huyu bwana ni mmoja katika wanawachuoni wa Kiyahudi, jina lake anaitwa Bal'am ibn Ba'ura. Kana indahu ismullahi, alikuwa analijua jina la Allah, analo jina la Allah. Allah ana majina mengi, lakini kuna mengine siri ya hayo majina hakuna anayejua. Yeye alikuwa analijua jina la Allah Al-Azam lililokuwa ni kubwa na tukufu. Akiomba Allah kwa jina hilo hujibu papo hapo alichoombwa. Waqala Ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud naye amesema, huwa rajulun min bani Israil, huyu mtu aliyepigiwa mfano kwenye aya hii ambaye tumeambiwa sisi tusomeshwe taarifa zake, huwa rajulun min bani Israil, huyu ni mtu katika wana wa Israil. Ba'athahu Musa ila maliki Madiana, Musa mtume wa Mungu alimtuma huyu bwana kwa sababu alikuwa anajua uwezo wake.
Na ndiyo dasturi ya viongozi, huwa wanajua vipaji vya wanaowaongoza na wanawatumia ipasavyo. Kwa hivyo Nabii Musa alimtuma huyu bwana ila maliki Madiana, aende kwa mfalme wa Madiana. Madiana ni maeneo ya Yemen hapo. Da'iyan ila Allah, kamtuma aende kwa mfalme huyo na watu wake kwa lengo la kwenda kuwalingania, wawaelekeze kwenye dini ya Allah. Farashahu almaliku, mfalme wa Yemen alipofika akampokea vizuri, akampa rushwa, kampa mali nyingi. Wa atahu almulka, halafu akampa sehemu ya ufalme wake, yani kampa madaraka kwenye serikali yake. Zawadi hizo alizopewa, ala an yatruka dina Musa, aachane na dini ya Musa, afate dini ya wale aloambiwa akawalinganie. Wamemnunua kama wanavyonunuliwa mastaa leo. Kwa hiyo mfalme anajua sifa zake, ni mtu maarufu, lakini alipofika kakirimiwa, kahongwa au kapewa rushwa kwa madhumuni ya kwamba aachane na dini ya Musa na wala asirudi tena nchini kwa Musa. Hapa atapewa hifadhi, mamlaka, madaraka. Wayutabi almalik, aachane na dini ya Musa, amfate mfalme wa hapa. Mfalme naye kaonyesha kuvutiwa na vipaji vyake, akamsifia kuwa ni mtu muhimu sana, mtu kama wewe tunakuhitaji, kaa hapa tufanye kazi pamoja, achana na Musa na mambo yake. Kapewa rushwa, donge nono, mali nyingi, ili aachane na dini ya Musa na asirudi tena kwenye mamlaka ya Musa, abakie kwa huyo mfalme ambaye alitumwa kwake akamlingania. Wayutabi almaliku ala dinihi, amfate yule mfalme aliyetumwa kwenda kumlingania na watu wake kwenye dini yake yeye. Kwa hiyo wanawachuoni wake wote akauvua pale, akauzika, akafata dini ya mtu mpotovu ambaye yeye katumwa akamlingania ampeleke kwa Allah. Fafaala, yule bwana au huyo mwana wa chuoni akafanya hivyo, kama wanavyosema Wamarekani mara nyingi wanasema, we can offer you a large amount of money to buy your silence. Sisi sio mabakhili, tunaweza tukakupa kitita kikubwa cha fedha kwa kununua kimya chako tu. Kama uko pahala unasema maneno yako yana sound, watu wanakusikiliza, wanakuelewa, wanaweza wakakusogeza karibu, mkakaa kwenye meza ya maongezi, alafu wakakujalia chochote kitu mpaka mwenyewe ukaridhika, na ukisharidhika uwakubalie wanachotaka. Na mara nyingine si lazima uwafanyie kazi kubwa ambayo huna elimu nayo. Wanasema tunataka kimya chako tu, we nyamaza kimya, tukifanya mambo yetu usiatietie mdomo, usiwashawishi watu. Basi kama ni hilo tu nitafanya, basi unabaki kimya. Umepewa zawadi nyingi, lengo unyamaze kimya. Kwa hiyo na huyu bwana kanyamazishwa, kapewa zawadi nyingi, aachane na habari za kuhubiri dini ya Musa. Hapa ataishi maisha mazuri, atapewa fursa nyingi na atakuwa kwenye system ya mfalme huyu. Fafaala dhalika, huyu mwana wa chuoni akafanya hivyo. Wa adalla nnasa bidhalika, na kwa kitendo chake yeye kufanya hivyo akawapoteza watu wengi. Watu huwa wanaangalia athari ya fulani, hata shehe fulani kasema, shehe fulani alikuwa anafanya, shehe fulani alikuwa. Sasa shehe inakuwa ni kigezo, kafanya, karuhusu, kakubali, lilifanyika mbele yake, karidhia. Kwa hiyo huyo bwana Alinunuliwa na akakubali kununuliwa, akatumiwa upande wa pili, upande wa maadui wa mtume wa Allah Musa alayhi salam. Allah anasema, kaambiwa mtume wetu atupigie mfano, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, Muhammad, wasomee watu wako habari za mtu ambaye tulimpa aya zetu, tumemsomesha kasoma vizuri tu, fansalakha minha, lakini hatimaye aya zetu kajivua nazo, kazikataa. Na kuzikataa kwenyewe ni hicho kitendo alichokifanya. Walau shi'na, Allah anasema kama tungetaka, la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwa hizo hizo aya zetu. Yani kaona maendeleo yake ya dunia yake yatafikiwa ikiwa ataachana na dini. Wengi sisi watu tunasema dini haina ajira, hata watoto wetu tunawatoa kwenye kusoma masomo ya dini. Utaajiriwa na nani dunia hii? Kasome huku upate maisha. Kwa hiyo Allah anasema hata ukishika hizi aya zetu, tukitaka kukupa hiyo dunia, kwa hizi hizi dunia unaipata. Si walikuweko kina Daudi na Suleimani, matajiri mno, na ni mitume wa Mungu. Wafalme wamepewa mamlaka, lakini hawakukufuru. Walikuwa wacha Mungu, wanaogopa sana kuharibu akhera yao. Kwa hiyo unaweza ukawa na dini na Allah dunia akakukunjulia vile vile. Suleimani kajenga mijengo kwa wakati huo ya kifahari, mpaka queen wa Sheba Bilqis kataka kuvua nguo, anapishwa ukumbini, kaona kuna maji, kumbe tiles tu maskini. Anaambiwa wewe wacha ujinga huo, innaha sarfun mumarradun bilqawarir, hiyo ni floor tu, lakini imekewa tiles za kigae. Yeye kila akenda anaona kuna maji maji, kumbe pakavu. Mfalme wa Mungu, mtume wa Mungu, msomi, alikuwa na maendeleo makubwa ya dunia kiwango hicho, lakini hakukufuru. Na yeye alikuwa anawafata watu, anawalingania kuwaelekeza kwa Allah. Sasa unaweza ukawa umesoma ukabobea dini, Allah akipenda kukupa hiyo dunia na dunia anakupa, wala si kikwazo kusoma dini kuwa ukose dunia hata kidogo. Wala ushina, kama tungetaka, Allah anasema la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwenye dunia yake kwa hizo hizo aya zetu alizozidharau. Walakinahu, lakini yeye akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu, kaangalia maendeleo ya dunia ardhini, watu wanafanyaje, akafuata matamanio yake. Aya akasema zinamchelewesha, akafuata matamanio yake, akaona na yeye aishi kama watu wanavyoishi ili atoke kimaisha. Aya kazitupilia mbali. Walau shina la rafa'nahu biha, tungetaka tungemnyanyua kwa hizo hizo aya. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye kang'ang'ania, kashikilia maendeleo ya ardhi hii. Wattabaa hawahu, akafata matamanio yake. Matamanio yake yamempelekesha. Lau shi'na, kama tungetaka, Allah anasema la rafa'nahu ila manzili alulamai alabrari, tungemnyanyua daraja yake akafikia katika kiwango walichofikia wanawachuoni wema. Dunia yake ingekuwa nzuri na akhera yake ikawa nzuri. Walakinahu, lakini yeye bwana huyu, mala ila dunia, alimili katika kuangalia maendeleo ya dunia. Wasakana ilaiha, roho yake ikajikita upande huo, ikatulia kataka dunia, dini akaiacha. Wa athara liladhatiha au wa athara ladhataha, kapendezewa zaidi na ladha za dunia, wa shahwataha, na matamanio yake, ala al-akhirah, kuliko akhera. Wa atba'a ma tahwahu nafsuhu, akafata yale ambayo nafsi yake inapenda.
Kaenda kwenye kitu roho inapenda. Fanhatta asfala safilin, akaporomoka akawekwa chini kuliko wale waliowekwa chini yake. Kafanya maamuzi mabaya, katupilia mbali dini kwa kutaka dunia. Famathaluhu, basi mfano wa mtu kama huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Mbwa huyu dogi, mwana wa chuoni, Allah amempigia mfano wa mbwa. Famathaluhu, basi mfano wa mtu huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Mbwa ambaye in tahmil alaihi yalhath, ukimkurupusha utamuona katoa ulimi nje, labda kama ule ulimi umekautoa nje kwa sababu ya woga, umemtisha. Lakini au tatrukuhu, usimtishe, umwache tu apite, yalhath, bado utamuona vile vile katoa ulimi nje. Kutoa ulimi nje kwa mbwa ni ishara, sign ya mambo katika mambo yasiyoridhisha. Mwenyewe mwenye mbwa wake atajua sasa hivi kashikwa na kiu, au kwa anakotokea akakurupushwa, hakuna amani na yeye. Lakini huyu ukimkurupusha, ulimi uko nje, ukimwacha tu utulie, ulimi uko nje, huwezi kujua kutafsiri kakutwa na shida gani. Hatulii mahala pamoja akaeleweka yuko wapi, ni nani. Famathaluhu, mfano wake, fil khissati, kwa ule udhalilifu aliouvaa, jinsi alivyojidhalilisha. Fil khissati wadanaati, jinsi alivyojidhalilisha na akajishusha chini. Alikuwa anaonekana ni mtu wa daraja za juu kwa kiwango chake cha elimu na uchamungu na amali njema. Akaona anachelewa, watu wanastarehe bwana, watu wana maisha bwana, yeye ana elimu nyingi lakini hana maisha. Kwa hiyo akawafata wenye maisha. Kwa hiyo mfano wake kwa ule udhalilifu aliyoupata baada ya maamuzi yake mabaya, kamathali lkalbi, mfano wake umekuwa kama mfano wa mbwa. In taradtahu, kama utamkurupusha, wazajartahu, ukamkemea, fasaa lahatha, atakuwa anatembea huku katoa ulimi nje, au anakimbia huku katoa ulimi nje, kwa sababu umemkurupusha. Wa in tatrukuhu, lakini hata ukimwacha usimkurupushe, umwache aende na zake, umuheshimu vile vile, yalhath, anatoa ulimi nje. Mfano wa huyo mtu, in tahmil alayhi yalhath, wa in tatrukuhu, hata ukimwacha kama alivyo, ala halihi, kwenye hali aliyonayo, lahatha, bado atakuwa anatoa ulimi nje vile vile. Wa huwa tamthilun, huu ni mfano. Allah ameongea lugha ya mfano. Biaddi rawati dhahirun albalagha, ni mfano yani typical wonderful, unaomechi na kile kinachozungumzwa. Ni mfano uliokuwa wa kiwango cha juu cha balagha. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu mfano uliopigwa hapa, dhalika mathalu alqaumi, huu ni mfano wa watu alladhina kadhabu biayatina, ambao aya zetu wanazikadhibisha. Sio huyo tu peke yake, watu wote ambao hawajui thamani ya aya zetu, huu ndo mfano wao, wanakuwa kama mbwa tu. Maneno ya Allah mwenyewe muumba yako kwenye kitabu chake, ndo Qur'ani hiyo.
Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano wa watu ambao wanazikadhibisha aya zetu. Aya inamuelekeza kulia, yeye anaipinda, anailazimisha ielekeze kushoto, hakubaliani na maagizo ya Allah. Hadha almathalu sayyi'u, mfano huu mbaya, huwa mathalun, huu ni mfano likulli man kadhaba biayati llahi, unaomhusu kila mtu anayekadhibisha aya za Allah. Wafihi, na katika mfano huu, taridun bilyahudi, mfano huu unatupa picha, unatuakisia tabia za Mayahudi. Maana si watu wapumbavu, wameletewa mitume wengi, tena wakapewa na vitabu, wakachaguliwa kuwa wao ni watu bora katika zama zao kwenye ulimwengu wao, lakini mitume wamewaendea kinyume, aya za vitabu wakazikataa na wakavifanyia marekebisho kabisa. Hawakuridhishwa na aliyoamua Allah, wao wamechagua dunia ndo kipaumbele chao. Kwa hiyo ni mfano unaowaridhia Mayahudi. Faqad utu taurata, wamepewa kitabu cha Taurati. Waarifu sifata nabii alayhi salatu wassalam, kwenye kitabu chao wakajulishwa sifa za mtume atakayekuja kupewa utume akhiri zamani, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Falamma jaahum, alipowajia mtume mwenyewe na wakaziona zile alama zake. Falamma jaahum ma arafu, lilipowajia lile jambo ambalo wana taarifa nalo, kafaru bihi, wamelikufuru. Wamekufuru kitu baada ya kukijua. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, hawakufarakana watu wa kitabu isipokuwa kufarakana kwao kulikuja baada ya kuwafikia ule ubainifu, na ubainifu wenyewe rasulu minallahi yatlu suhufa mutahhara, taarifa zake wanazo kwenye vitabu vyao Taurati na Injili, kaandikwa mtume huyo, lakini alipokuja wamemkataa. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, lilipokuja lile jambo ambalo wana taarifa nalo wamelikataa. Wansalakhu min hukmi Taurat, kwa hiyo wakajivua na maamuzi ya Taurati. Taurati iliwaelekeza akija wamfuate, wamkubali, wampe ushirikiano, wamsaidie, lakini alipokuja wakaona kumbe si katika sisi, wakamkataa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye aya hii ikaambiwa, faqsusil qasasa, hebu kisimulie hichi kisa kwenye kitabu chako, waambie watu wako, la'allahum yatafakkarun, labda watatumia akili. Huu mfano labda wakiuelewa utawasaidia. Faqsusil qasasa, hichi kisa kisimulie kwenye kitabu chako, la'allahum yatafakkarun, labda watu watakifahamu, watatumia akili zao. Ai, maana yake uqsus, simulia ewe Muhammad, ala ummatika, kuwasimulia watu wa ummati wako, ma auhaina ilaika, hiki tulichokushushia kama wahi, wasimulie kama tulivyokuambia, la'allahum yatadabbarun, labda watazingatia kwa akili zao. Fima la'allahum yatadabbaruna fiha, labda watazingatia ujumbe uliomo kwenye kisa hiki. Wayataidhuna, na wawaidhike, labda wanaweza wakapata mawaidha. Saa mathalan, ni mfano mbaya sana huu mfano uliopigwa hapa. Saa mathalan ni mfano mbaya mno. Alqaumu alladhina kadhabu biayati llah, watu wanaozikadhibisha aya zetu ni watu wanaotengeneza mfano mbaya sana kwenye jamii ya wanadamu.
Kule kuwa wewe umeumbwa ukakataa kuwa sikuumbwa, au ukakiri mie nimeumbwa lakini aliyeniumba hana habari na mie, yeye ana yake, yangu mimi hayamuhusu, niko huru. Watu wanaojitia hamnazo wakaachana, wakaacha kutengeneza mahusiano na muumba wao, hawa watu ni watu wenye mfano mbaya. Saa mathalan, mfano mbaya katika mifano mibaya duniani, alqaumu alladhina kadhabu biayatina, ni watu ambao aya zetu ambazo tumewatumia wao wanazikadhibisha. Kwa hiyo wewe kama huendani na maagizo ya aya, wewe ni mfano mbaya sana katika ardhi hii. Bisa mathalan, ni mfano mbaya mno. Mathalul qaumul mukadhibin, mfano wa watu wenye kukadhibisha biayati llahi, aya za Allah. Kama kuna vitu vibaya, vitu vyenye kuakisi mfano mbaya, ni watu ambao hawakubaliani na maamuzi ya muumba wao, kama alivyosema kwenye Suratul Bayina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hakika ya wanaokufuru wanaokataa maagizo ya Allah, wawe watu wa kitabu au washirikina, fi nari jahannama, hawa wataishia kwenye moto wa jahannam, khalidina fiha, na wakishaingizwa huko watakaa milele. Kwa nini? Ulaika hum sharrul bariya, hawa katika viumbe wote tuliowaumba tukawaweka ardhini hapa, makafiri ni viumbe wabaya zaidi kuliko wote mnaowaona wabaya. Wabaya wao ni wanadamu makafiri. Kwa hiyo kuwa mtu kafiri au mpinzani wa maagizo ya Mola wake ni mfano mbaya katika ardhi hii.